Majina yangu naitwa Stefano Jumlisha, ni mratibu wa kituo cha TZ 0676 EAGT Ndinga, lakini vile vile ndio mwenyekiti wa kamati ya maandalizi tamasha la michezo kanda ya Ziwa Victoria, vikijumuisha vituo vya huduma ya mtoto vyenye ushirikiano na shirika la Compassion International Tanzania. Tupo leo hapa katika viwanja vya shule ya sekondari Nsumba, ikiwa ni kilele cha maadhimisho ya tamasha la michezo, ambapo tunashuhudia vijana wetu kutoka vituo vya huduma ya mtoto zaidi ya vituo 85, ambapo tunaunda cluster 16 wapo hapa katika viwanja hivi. Lengo kabisa la mashindano haya ni kusaka na kuibua na kukuza vipaji, na tutaona na mmeendelea kuona tunavyo timu ambazo zinashindana sasa za netball pamoja na football, lakini hapo asubuhi kulikuwepo tushuhudia michezo ya riadha, kukimbia za mbio na kadhalika. Kwa hiyo tunaweza tukaona kupitia tamasha hili lengo makusudi kabisa ni kuibua na kukuza na kuviendeleza vipaji hivi ambavyo nimevitaja. Kwa hiyo tunashukuru shirika la Compassion International Tanzania kwa namna ambavyo wanaviwezesha vituo, na leo tunaendelea kushuhudia vipaji, na ni rai na nitoe wito kwa serikali na wadau wengine wa michezo waone fursa hiyo kupitia vijana ili waweze kuviendeleza. Hatuwezi kuwa na timu ya taifa nzuri kama hatujawekeza kwa vijana. Hatuwezi kuwa na timu nzuri yenayoweza kushindana na kutuletea matokeo huko mbele kama hatujakuja kutafuta vijana kama hawa. Kwa hiyo nikaribishe na nitoe wito kwa wote wanaweza kunisikiliza tuweze kujiunga pamoja katika kuendeleza vipaji vyetu ili tuwe na taifa ambalo lina watoto na vijana na timu nzuri iliyowekezwa na kufundishwa kutokea chini.
Safi kabisa.
Kwa majina yangu naitwa Laudistian Edwin, ni katibu wa mashindano haya ya tamasha la michezo, cluster ya tamasha la michezo kanda ya Ziwa, au kwa lugha ya Kimombo tunasema Talent Festival LVB.
Tutashuhudia mpira mzuri kutoka kwa vijana wetu hawa Misobat pamoja na Mwanga Football pamoja na Netball wakielekea katika viwanja vyao hapo, wakati tukipata maneno mawili matatu kutoka kwa viongozi wao pamoja na picha kwa ufupi hapo kwa dakika hizi chache, alafu tuwaruhusu waweze kuanza mpira safi kabisa hapo.
Mashindano haya yamejumuisha mikoa minne: mkoa wa Mwanza ambao ni wenyeji, mkoa wa Mara, mkoa wa Geita na mkoa wa Kagera, ambapo tuna vituo vyetu vya huduma ya mtoto vyenye makanisa yenye jumla ya cluster 16.
Studio tafadhali wenzetu.
Kuna michezo ya aina mbili, michezo ya mpira wa miguu na michezo ya mpira wa pete kwa maana ya netiboli, na wamekuwa katika mashindano hayo kulingana na age group zao, na wameanza tangu tarehe 12 katika hatua ya group stage, na leo wamefikia hatua za fainali. Na kwa timu ambazo zimefuzu kufika fainali zinazocheza fainali zinazoanza hivi punde, kuna timu ya Mwanza mjini, cluster za Mwanza mjini, lakini kuna timu za cluster ya Misungwi, Mwanza Kusini na Magu. Wanacheza fainali kwa upande wa mpira wa miguu, vijana wa umri wa kuanzia 15 kuendelea. Lakini pia kuna vijana wadogo ambao ni Chato na Katoro, wana timu yao, lakini pia kuna Sengerema, kuna Geita na Sengerema wana timu yao wanaokutana fainali kwa upande wa mpira wa miguu wavulana.
Kabla hawajaanza, naomba nimkaribishe kiongozi aweze kufungua kwa maombi, aweze kutamka maombi matatu hapo. Mchungaji tafadhali, mchungaji karibu kwa ajili ya kuombea vijana wetu.
Lakini kwa upande wa netiboli pia kuna wenyeji Mwanza mjini wametinga fainali, wanakutana na klasa za Misungwi, Kusini Mwanza na Magu. Na vile vile katika netiboli kuna fainali ya vijana wadogo wa kike, kuna
Naomba tumheshimu Mungu. Kila kitu kinachofanyika chini ya jua kinakuwa kwenye mpango halisi wa kimungu, kwa sababu sisi ni watu wake.
Geita na Sengerema, lakini pia kuna Chato na Katoro. Kwa hiyo lengo la mashindano haya ni kukuza vipaji na kuibua vipaji vya watoto hawa na kuendeleza kupitia platform mbalimbali na academy mbalimbali na scout mbalimbali wako hapa kwa ajili ya kuendeleza zaidi, kuendeleza uwezo wao kwa ajili ya kufanikisha kufika katika timu mbalimbali za kitaifa na hata kimataifa.
Baba wa mbingu na nchi, mchana huu tena tunakuja mbele zako, tuko katika viwanja hivi vya Nsumba, na wewe umeshalijua na kulipanga kwamba vijana wa Mwanza, Misungwi na sehemu nyingine watakutana hapa kwa ajili ya michezo.
Kushirikiana na makanisa tunafurahi kukukaribisha kuhitimisha tamasha hili la kipekee la kuibua na kutafuta vipaji vya michezo, utamaduni na sanaa kwa vijana. Tamasha hili limetoa fursa kwa vijana wenye vipaji mbalimbali. Tamasha hili limejumuisha shughuli zifuatazo: ni mashindano ya michezo mbalimbali kama vile mpira wa miguu, mpira wa pete, riadha, maonyesho ya muziki na sanaa za uigizaji. Mashindano haya yanahusisha pia na kule ilipokuwa walichora picha nzuri sana kule, walimchora rais wetu, kwamba mkikosea picha ya rais mtashtakiwa, kwa mchore vizuri.
Evarist Mongera. Sisi kama serikali na wadau wa mchezo tunatamani vipaji ambavyo tumeviona hapa kupitia mashindano haya au tamasha hili la Compassion tusipoteze. Tuna academy nyingi ambazo tunaweza tukawatunza watoto wakaendeleza vipaji vyao huko wakipata masomo. Alliance wapo tayari kuwapokea watu. Kwa hiyo kama sisi ni wadau wa mpira hapa mkoa wa Mwanza, taifa kwa ujumla, Tunatamani waliopatikana tuwapate kwa haraka ili utaratibu wa kuweza kuendeleza vipaji uanze, mchakato uanze mapema, hatimaye hivi sisi tukapoteza fursa hii ambayo kwa kweli imekuwa ni adhimu sana kwa kwetu sisi kama wanamwanza au kama wanamichezo.
Kauli mbiu hii inaweka uzito kwamba vipaji pia vinaweza vikatubeba katika maisha yetu na kusaidia za jamii zetu. Napenda tu niwaambie kwamba vipaji hivi tunatakiwa tuviangalie katika jicho lingine, kwa maana leo tulikuwa tunacheza pale, naamini wakati tunacheza pale katika mpira wa pete na wa miguu ilikuwa sio kitu cha kawaida, kwa sababu tumesikia wadau mbalimbali, tumesikia kuna waheshimiwa viongozi wa serikali, viongozi wa mashirika, washiriki wenza, wawakilishi wa Compassion International. Kidogo nimeruka itifaki, lakini hao wote walikuwepo, Fountain Gate, Alliance FC, Pamba FC, wote hao wamekuja kujionea vipaji vyenu. Ilikuwa inawezekana ikawa ni mpango wa Mungu leo wewe kipaji chako kionekane na watu ambao wanahusika, si ndio jamani? Mungu anatukutanisha na watu tofauti ambao wanaweza wakatumia vipaji vyetu kwa ajili ya kunufaisha